Wa kikeni na kiumeni. Nimekuja katika msitu leo kwa jambo moja tu. Nataka kila ninaloliongea mimi katika kijiji basi litekeleze. Awe mwenyekiti, wawe raia, awe mjumbe, awe katibu, awe mwanachama wa aina yote. Mimi sauti yangu ndio isikike. Ikisema top top, nikisema ndio ndio. Sina mengi zaidi ya hiyo. Mizimu yangu naomba muniongoze kwa hilo. Naombeni msaada wenu.
Mizimu imekusikia na ipo tayari kukupatia nguvu, ila ni kwa masharti. Je, upo tayari kwa hayo masharti?
Ndiyo, nipo tayari kwa masharti yako.
Inahitajika mwagika damu kutoka kwenye familia yako. Ndugu gani ambao unamtoa kafara?
Ndugu yangu mtontoa kafara ni Mbwate.
Vizuri sana. Mizimu imepokea maombi yako na inakupatia nguvu.
Asante, nashukuru kwa hilo.
Ah! Wanangu, majembe yangu hayo.
Ah, mdogo.
Ah! Bwana. Ah, karibuni wanangu.
Asante
Sasa wanangu hapa. Leteni kwanza mabegi niwapokee. Maana mpaka nachanganyikiwa. Miaka mingi kweli kweli.
Badilika kishenzi yani.
Karibuni wanangu.
Shakaribia.
Kaeni tu chini wana mkikaa mama yenu kushika nitakuandikia ugali kule. Ah, karibuni kaeni chini. Haya, habari zao kwa wanangu.
Bwana, wazako mzuri, sijui wewe kwa.
Za kupotea.
Ah, tupo tu tunatafuta tafuta.
Wanangu mmepotea. Yaani tangu baba yenu afe. Jii kabisa hapa kijijini. Yaani nimekosea nini nyinyi wanangu mimi?
Hamna bwana faza.
Ila tuachane na yote. Kwa kuwa mmenikumbuka leo, mimi nashukuru sana wanangu. Karibuni. Baba yenu nipo. Wanasemaje Dar es Salaam huko?
Ah, Dar es Salaam wapo tu.
Ah, bwana sema tupo.
Ah, wanangu mmependeza. Hizi si ndo nguo wanavaga wasanii wale kwenye tunaona kwenye video. Nikienda kwa mwenyekiti kwa maana video kwa mwenyekiti huko. Kumwangalia na muonaga msanii mmoja sasa anaitwa Diamond, sijui nani namuonaga ndo vitu kama hivi wanangu.
Ndo hizo hizi.
Na nyinyi wasanii nini?
Ah.
Ah, Diamond Diamond
Sasa kwa Diamond peke yake faza.
Ah, haya karibuni wanangu.
Ah, sisi tushakaribia bana.
Sasa tupo bwana.
Nilikwambia kuwa hili shamba usilime, shamba ni la kwangu. Wewe umeng'ang'ania tu. Shamba hili ulisha baba yangu, ulisha baba yangu, ona sasa ulokukuta. Haya ndio uliotafuta na umeyapata. Sasa wewe cha kukufanya mimi najua sina. Wewe nikubebe nikupeleke kwa mkuu wangu, atajua nakufanya nini. Maana yeye jeuri sana. Kata pepo yeye ndo anajua nini cha kuwafanya. Pumbavu. Sasa mimi nitambebaje? Ili watu njiani wasinistukie kama nimebeba mwanadamu. Ah, ngoja nishapata wazo. Unambeba wepesi kabisa na wanadamu watu uniona kama mimi nimembeba wanadamu wenzao. Basi. Huyu fitina yake. Nini sasa anakitafuta? Ameshakipata.
Yaani raha kijijini ndio hii. Sasa nirudi zangu shamba, napata zangu juisi ya asili. Umeona bwana. Mtoto akirudi hapa afanye mambo mazuri mazuri. Maana nao sio ameenda wapi tangu amefika. Wanazurura tunataka tujue kijiji vizuri. Watosha kwa wageni. Ah, jana wasubiri. Ah, Oba.
Na.
Karibu bwana.
Asante bro.
Karibu kiti ndugu yangu.
Haya bro. Vipi rafiki yangu?
Safi ndugu yangu. Mbona kama hauko sawa?
Upo?
Shida nini?
Ah, mwanangu sielewi mwanangu.
Au leo una shida gani? Nikukopeshe au?
Ah, sio nikopeshe. Ah, kuna bwana mdogo hapo. Mdogo wangu bana. Sielewi leo siku ya tatu
Siku ya tatu haonekani, siku ya tatu vipi?
haonekani yani.
Yule mbwate.
Mbwate.
Ah, sasa yeye naye unazunguka na yule kashakuwa mkubwa.
Ashakuwa mkubwa yule.
Pengine mjana mke amemnini huko amemfungia ndani, wewe kufanya za kumtafuta.
Mimi naona bado mdogo vile yule.
Wewe acha ujinga wako. Kwani kaka yako amempa taarifa?
Sio ujinga babu. Nimemwambia lakini hata ajali kwamba mdogo wake yuko wapi, ajali kabisa yani.
Unajua unaweza ukafanya masiala masiala ile jambo, kumbe ile jambo liko serious.
Ndio ndo maana nimekuja kwako pale unipe ushauri.
Kwa hiyo ndio kusema leo siku ya tatu haonekani.
Haonekani kabisa yani, ndo najiuliza. Maana nimejaribu kumwangalia jana, leo hadi asubuhi simuoni.
Hapo
Ah, nafikiri jamaa ameenda wapi mdogo huyu?
ndugu yangu, dunia sasa hivi ishaharibika.
Imeharibika.
Hapo kuna kitu kinaendelea hapo. Sasa mimi nilikuwa na ushauri ndugu yangu. Twende kwa mganga.
Kwa mganga tena? Kwa mganga bro.
Ndugu yako anamtaka umtaki?
Mimi namtaka lakini.
Twende kwa mganga.
Wapi kwa mganga?
Sasa si hapo tu, kwani mbali?
Wapi?
Wewe niachie mimi hilo swala. Maana hapa ngoja nisindike kilango changu hiki. Maana kuna wanangu wamekuja hapa, watoto wa kakaangu wale. Sasa hivi watarudi. Ngoja nisindike kilango twende.
Fanya fasta mwanangu, maana mdogo wangu nampenda kweli yani.
Mimi najua hichi kijiji sasa hivi hichi. Kijiji kishaharibika hiki ndugu yangu.
Itakuwa eti.
Bila kuwafanyia kweli hawa. Twende.
Mkuu! Mkuu! Kata upepo.
Naam. Karibu sana.
Asante mkuu.
Ah, vipi? Mbona asubuhi asubuhi kijana?
Ah, wa mkuu. Na kijana alikuwa anisumbua sana kwenye shamba langu lile. Yaani kwa baba usilime hapa. Oh, shamba hili nimeachiwa ulisi na baba yangu. Leo asubuhi ameenda amelima, ameanguka. Sasa mimi nimeenda pale nimemwangalia, mimi cha kumfanya sina. Ni baba mkubebe nikuletee wewe mkuu.
Umekuwa. Na mimi nilikuwa na wazo. Kwa sababu nina mgeni siku mbili hizi atakuja. Anakuwa anahitaji watu kama hao. Sawa. Ngoja nimkague umri. Wenyewe. Huyu ananifaa. Sawa sawa kabisa. Ah, basi ngoja niufasi hapa. Anisaidia. Tulia hapa baba. Umefika. Sawa sawa.
Ngoja nikuache. Ili niendelee kwenye shughuli, niende kwenye shughuli zangu.
Sawa. Sawa, umekuwa kijana.
Ah, sawa mkuu.
Karibu tena.
Ah, sawa.
Siku nyingine ukiona vitu kama vile lete.
Sawa mkuu, hiyo imeisha.
Na nitakupandisha cheo.
Ah, kwa heri bwana.
Ah, asante. Unaweza ukaenda. Kakua kijana. Anasafiri na ndege. Haya.
Oya, mbona kama ndogo hayupo?
Atakuwa katoka tu mwacha hapa.
Ndio imwacha.
Unajua kwa ndani.
Ingie ndani.
Nalia Namwelu Selemandole Namwelu Namwelu Nalia Namwelu Selemandole.
Taratibu angalia mimi.
Hapa hapa upande huu. Namwelu Namwelu nalia Namwelu Selemandole. Najua huko mlikotoka kote njia nzima nimewaona.
Nimewaona.
Haya.
Poleni sana.
Asante.
Ndugu yangu, huyo mtu aliyemchukua ndugu yako inavyoonekana ana nguvu sana, tena nguvu kubwa.
Nguvu gani tena?
Yaani ana nguvu kubwa, na maanisha ni mchawi mkubwa sana.
Mchawi tena?
Sasa mganga, ndio maana sisi nimekuja kwa maana mimi nakuamini, ndio maana nimemleta huyu bwana, msaidie.
Ndiyo, ndiyo.
Msaidie.
Mimi mwenyewe hapa ninapowaambia ovyo ovyo naweza nikafa. Kwa hiyo mimi mwenyewe napambania kwa uhai wa ndugu yenu, na ndio maana hata mlivyofika na hapa nimewaambia njia nzima nilikuwa nawaona, kwa maana nilikuwa nawalinda. Sijui kama mnanielewa. Sasa huyo mtu aliyemshika ndugu yenu ana nguvu kubwa na inahitaji kafara hapa. Sijui kama unaelewa kafara ndugu yangu.
Kafara.
Inahitaji kafara ya damu.
Kafara si ndio kutoa damu?
Ndiyo, inahitaji kafara ya damu ya mnyama. Huyo mnyama awe na rangi nyeupe. Umuelekeze ndugu yako vizuri ili aweze kumpata ndugu yake. Na inahitajika ifanyike mapema sana kabla hajapelekwa kwenye hiyo mizimu mibaya. Sijui kama mmenielewa.
Tumekuelewa mganga.
Tunakuelewa mganga.
Sawa sawa.
Tutajitahidi.
Embu jitahidini.
Sawa mganga. Kwa sisi bwana tumekuelewa vizuri.
Sawa, tumekuelewa.
Tunaomba sisi twende tukashughulikie hilo swala la mnyama.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Haya bwana.
Ah, yaani huyu Oba ameamua kupelekwa kwa mganga na huyu Mbuko. Hivi huyu Mbuko mimi ananijua, ananisikia. Sasa nitamuonesha mimi ni mtu gani katika hichi kijiji. Mwache kimbele mbele chake chote kitamwisha mtoto. Hajanijua mimi. Ebo, ngoja aone. Tutakutana.
Oh, madogo hayupo.
Tubidi tukae tumsubirie.
Nisubirie.
Chukua kigoda hapo. Yeah.
Ah. Mwanangu badilika kushenzi mwanangu kwani.
Ah, kijinza sheni babu.
Ah, ndipo kwa mjini kule kwa utamu utamu yani.
Sio poa. Afadhali mdogo huyo.
Wa mjini hao?
Ah.
Ah, za mjini.
Mwambie mama mdogo. Ah, salama shikamoo.
Mbona hapo nje vipi?
Ah, tunakuja hapa mdogo hapa hayupo hapa hujamkuta.
Kaenda wapi?
Ah, sijajua sasa kaenda wapi. Sasa tumekuja hapa tumekuta.
Aya, ngoja niende ndani kwanza nikaangalizie chochote kitu.
Ah, sawa.
Zuu.
Eh.
Zuu.
Eh.
Njoo mara moja.
Haya. Wewe huku vipi?
Sasa shida yako moja.
Shida ipi?
Pale tulikuwa Diana, wewe hujaja. Mimi nimekaa nimekusubiri mpaka nimechoka.
Sasa ndo tokeo kuja huku nyumbani.
Sasa mimi ndio hadi tukutane mimi na wewe.
Ukikosa kuja nyumbani hapa leo.
Kwani mumeo yupo?
Mume wangu hayupo.
Sasa shida nini?
Wanangu, watoto mume wangu wapo hapa. Wewe umekuja.
Ndio hivyo shida mimi na agano yetu sisi leo, alafu wewe nyumbani hutaki kutoka.
Mimi nikwambia watoto mume wangu wapo. Nimekuja hapa sijamkuta mume wangu, nimekutana. Sasa wewe umekuja nini? Sasa kunisubiria kwa.
Eh. Si mdogo huyo. Hapa. Mama ndio sasa shana kutembea na wanaume. Ah bwana, au macho yangu. Ngoja. Ah, ndo yeye. Ndo yeye kabisa, ndo yeye. Ngoja. Wewe Mungu. Nenda kama mdogo. Wewe njoo.
Ah. Oa.
Eh?
Nini tena?
Hodi.